Oh. Yes, Bwana Kiboko.
Ah, yes, Kapala.
Nzuri sana.
Karibu, karibu.
Asante, asante sana.
Naona unayajali sana masilahi ya kazi yako eh? You are on time.
Ah, singependa kukupotezea masaa.
Exactly.
I know you are a busy man.
Sasa. So utakunywa utatumia
Ah, mimi kinywaji niko sawa.
Eh.
Yeah.
Okay. Sawa, basi niambie kama summary ile kazi ambayo nilikuwa nimekutumia.
Oh yeah. So kazi yote nimeandika ndio hiyo yako hapo hivyo. Lakini kwa ufupi ni kwamba Breda's education account is operational.
Oh. Na aliuliza maswali mengi?
The girl was mixed up.
Eh.
Alichanganyikiwa sana.
Yenyewe lazima angechanganyikiwa.
Kama vile hata mimi nilivyochanganyikiwa.
Ha? Sasa wewe ulichanganyikiwa na nini?
I mean, mbona ukamwekea kiwango kikubwa hivyo cha pesa? I mean, 2 million.
Ah, Bwana Kapala. Wewe ukiniangalia hivi, mimi huoni mimi niko na roho kubwa? Eh? Mimi najali sana maslahi ambayo ya watu, kwanza wa wale ambao hawajiwezi.
Leo ni vizuri kuwajali wengine.
Yaani kwanza huitwa CSR, yaani Corporate Social Responsibility. Yeah. So sasa
Unajua Breda is a very lucky girl. Una habari kwamba alisafiri hadi Rwanda?
kufanya biashara gani?
Alikuwa ameenda kuona mahali mamake alipotokomea.
Oh, nilisikia tu kwamba kuna hizo story lakini mimi sikufuatilia sana. So sasa iko hivi. Yeah, niko na cheki yako hapa.
Oh, okay.
Yeah. Alafu mi naona kama nitakuongezea kazi ingine kwa sababu yule wakili ambaye niko naye ni kama ananichezea chezea chezea.
Enyewe hii kazi yetu iko na wakola wachache,
Hai, si wachache, ni wengi. Eh?
lakini mimi nakuhakikishia kwamba I'll never let you down.
Sawa sawa, nakuamini. Yeah, so now iko hivi. Nilikuwa nimeoda chakula.
Oh, okay.
Sasa kwa hivyo tutakula pamoja. Then alafu nikuelezee ile kazi yote ambayo nataka kukupatia. Sawa sawa?
No problem. Kama umeenda food, I'm okay. Tutakula tu pamoja.
Sawa sawa.